Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema wilaya ya Ubungo imefanya vizuri katika ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa imekamilisha ujenzi wa madarasa 27 pamoja na ujenzi wa shule mbili mpya za sekondari, huku ikibakisha madarasa 54 yanayotarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 25 mwezi huu. Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Bwana Makalla ametoa sifa hizo wakati alipotembelea na kukagua utekelezaji wa ujenzi wa madarasa hayo katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo katika wilaya hiyo ya Ubungo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 81.
Hakika katika ziara yangu bila kupepesa macho, Ubungo mmefanya vizuri. Yaani mmefanya vizuri, na mimi sijaenda Kinondoni, naenda kesho. Ila kama ni kutangaza kwa watu waliofanya vizuri mpaka sasa katika mkoa wa Dar es Salaam ni wilaya ya Ubungo. Madarasa 27 tumeyaona yamekamilika, 54 katika hatua za mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba nyie ni kama mmemaliza. Na mkuu wa wilaya anaongea kwa kujiamini kwamba tarehe 25 wale nimewasogezea mbele kwamba nyie jamani, nyie mpaka tarehe 30, na wanahangaika huko. Lakini hata kama wale wa madarasa mengi, basi katika hali ya kushindana ningeaona na aliyokamilika 27 kama huku. Ningeaona na yale ya kuwezeka 54 kama huku.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema kukamilika kwa ujenzi wa madarasa hayo pamoja na shule mbili mpya za sekondari kunatokana na usimamizi makini, ambapo kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi za mitaa hadi wilaya zilipewa majukumu ya kufuatilia na kusimamia, hali iliyosababisha kazi kumalizika kwa haraka lakini pia kwa ubora unaotakiwa.
Pesa tulizozipokea zimepokelewa vizuri na zote zimetumika kama ilivyotakiwa, bilioni 1.6 na milioni 20, na kazi hii iliyofanyika imetusaidia kukamilisha madarasa 27, madarasa 54 yako kwenye hatua ya mwisho. Kamati ya ulinzi na usalama imetembelea miradi yote na hali ni shwari kote ambako tumepita. Tuchukue fursa hii kukushukuru wewe kwa maelekezo ya mara kwa mara ya kuhakikisha tunajali miradi hii ikamilike kwa wakati na kwa ubora, lakini pia nikuhakikishie kwamba maandalizi ya kuwapokea wanafunzi kwa shule zote hizi mpya pamoja na zile za zamani yako vizuri, kwa maana ya kupitia elimu msingi na elimu sekondari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.